Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila la ninavyotoa. Okay, leo tuangalie jinsi gani ya kuzima kesi. Kama umesingiziwa kesi ama maneno maneno wanatu wanakupakazia na si kweli, fitina, chuki watu wanakuwekea na si za kweli, basi leo Babu Bidabida nimeona nikusogezee elimu hii japo kwa uchache, lakini utapata faida nyingi sana. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Fika hapo Buza kwa Mama Kibonge, ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, hapa roundabout njia panda ya Kitunda. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunapatikana hapo muda wote, tunauza dawa jumla na rejareja. Usikose dawa zangu nyingi sana, hususan mafuta yangu ya ajabu na vitabu vyangu ambavyo wewe unahitaji vitabu vya tiba vya kujifunza, matarasimu vya kujifunza tiba, miti mbalimbali na picha zake na matumizi yake, basi usikose kitabu changu kinachoitwa Magic Book Volume 1. Kitabu hicho ni kikubwa, kina peji zaidi ya 308 na something. Lakini pia usikose kitabu changu kinachoitwa Ushanga wa Bibi, kwani kitabu hiko kwa sasa kiko madukani na ukikipata ama ukikihitaji utakipata dukani kwetu. Pia vile vile usikose kitabu changu ambacho kinachoitwa Abjadi Sahihi. Hiyo nini maana ya abjadi na utajua usahihi wa abujadi kwa umo. Lakini pia leo usisahau kabisa tuna dawa ya kuongeza maumbile, maumbile shepu kwa kina mama, lakini pia maumbile kwa kina baba. Tunayouza dawa hiyo inayoitwa Geboclatif. Hiyo dawa inaitwa Geboclatif. Kwa hiyo inapatikana kwa shilingi 85,000 za Kitanzania. Okay, tuangalie sasa jinsi gani ya hii talasimu inavyofanya kazi. Chola hii talasimu kama unavyoiona, au ukishindwa ipige picha talasimu hii, nenda katoe kopi. Ukishatoa kopi utaziba hapa sehemu nilipoandika majina ya wahusika unaowakusudia kuwafunga, majina yao au jina lake. Ina maana kama wako wengi kikundi, utawaandika hapa majina yao, kama yuko mmoja utaandika hapa jina lake. Lakini pia chini kwenye Hassan Suleiman nimeandika Babu Bidabida. Babu Bidabida hii utaifuta, utaandika jina lako. Ina maana ukienda stationery utamwambia nahitaji kutoa kopi, lakini haya maandishi yasionekane, haya majina. Kwa hiyo humu ataweka vikaratasi humu. Kwa hiyo akiweka kikaratasi akiziba, ina maana kutatoka kweupe, kutakuwa hakuna shedi. Kwa hiyo wewe utaweka majina yako utaitumia. Lakini pindi utakapoiandaa talasimu hii, kama unaweza kuchola chola. Talasimu hii inaandikwa siku ya Jumanne au Jumatano, muda wowote ule mzuri, lakini napenda kutumia kama Jumanne ni saa 2 asubuhi au saa 9 mchana, lakini kama Jumatano saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Talasimu hii ndio inaandaliwa. Kwa ukishaiandaa talasimu hii vizuri kabisa na majina yako ukishayaweka, utaisomea Surati Fatiha mara 27. Utaisomea Surati Fatiha mara 27, Surati Ikhlasi mara 27. Ukishaisomea hivyo, unaweza ukaisomea Surati Yasini kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 9. Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, utaanza utasema Yasin wal Qur'anil Hakim. Kwa hiyo utaisoma hiyo Yasin mpaka aya ya 9, utarudia tena utasoma mara 9. Badala ya hapo utachukua bunda la mpapai, na imani bunda la mpapai ni yale matawi ya mpapai. Ukishachukua lile tawi lake la mpapai utalikata huku na huku, lile bomba lake la mpapai ndiyo bunda la mpapai. Kwa hiyo ukishachukua lile bomba utachukua na nta sawasawa, nta ya nyuki au utachukua kitu chochote ambacho kinachonata uzibe. Kwa hiyo hii talasimu utainyongolota vizuri usawa wa ile bomba, usiikunje yani kwa kuikunja hivi kama nzima, yani ikunje kwa kuipinda hivi sawa, iwe usawa, iweze kupenya kwenye lile bomba lako la mpapai penye. Alafu baada hapo utaziba huku na utaziba huku. Ukishamaliza kuziba huku na huku hapo sasa nenda ukaizike kwenye mpapai uliooza, yani mpapai uliooza au uliokufa. Hiyo ndio maana yangu.
Ina maana mpapai unaokufa wenye kutoa rangi nyekundu au njano, unaashiria huu mpapai umekufa na umeharibika kabisa, au mwingine umekatika, umeoza, kuna kishina, kuna kipande cha mpapai. Kwa hiyo huo ndio mpapai uliokufa. Kwa hiyo utanuia kama ulivyokufa wewe mpapai na watoto wako, basi na mimi nahitaji yafe maneno, fitina, chuki, usaliti juu yangu mimi Babu Bidabida. Kama kuna watu wananifanyia ubaya, basi hawa akina Simon, Juliet, sijui nani nani, Ashura, Aisha, nani nani. Kwa hiyo wote hawa wanaonifanyia mimi ubaya, basi kuanzia leo midomo yao ife kwa kunisema mimi kwa ubaya. Kwa mimi nahitaji nisisemwe na mabaya. Kwa hiyo hili bunda la mpapai ukiliweka pale, baada ya siku na siku litasinyaa na litajibana. Ina maana likijibana vile ulivyonuia linajibana. Hakikisha talasimu hii unaweka manuizi yanayofaa. Kwa hiyo hicho ni kikubwa nilichowapa, lakini kwa Allah ni kidogo sana. Nimekuwapa sadaka hii. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Lakini niwape taarifa kwamba chaneli yangu ya Babu Bidabida Online TV inakutaarifu kwamba kuna chaneli nyingine inayoitwa Othman Kani TV. Chaneli hii kwa sasa nimeifufua na mambo yatakuwa safi kabisa. Kwa hiyo pia nenda kwenye Othman Kani TV utapata masomo yangu mengi. Kama wewe hujapata chaneli hii basi nenda. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Bye bye, asanteni sana. Wasiliana na sisi kwa namba za simu 0765 45 89 10. Kwa hiyo hizo ndio namba zetu, ama namba za ofisi unazoziona hapo, hizo zinazopita ndizo ni namba za ofisi. Bye bye, asanteni sana. Wabillahi taufik wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.